Waliko wananchi tuje tufanyie mikutano huku pembeni ambako watu hawatuoni. Na siku nyingine mkiniita, ama mpango ni wa kunileta hapa, sitakuja. Na umeuliza swali zuri sana. Umeuliza swali zuri sana. Ameuliza hivi, utafanyaje sasa? Siku nyingine mkinialika, sinasema wameuza viwanja, tutafanyia katikati ya barabara. Tutafanyia katikati ya nini? Alafu mapolisi wapige mabomu yao. Ili tuulizane kwa nini maeneo ya kufanyia mikutano ya umma, kwa nini maeneo ya kufanyia mikutano ya wananchi yameuzwa, tunalazimika kwenda kufanyia mikutano kuzungumza mambo ya umma chochoroni. Siku nyingine tutaufanyia katikati ya barabara na magari yatatusubiri tumalize, ndio waendelee na safari zao. Hii imeenda. Ama mkiogopa sitakuja. Watu wengi nchi hii wanataka kusikia habari njema ya ukombozi wao. Na watu waoga dunia nzima huwa wanapuuzwa, huwa wanaonewa, huwa wanaumizwa, huwa wananyang'anywa kidogo walichonacho. Wewe ukikubali kuwa mwoga, umekubali kuwa mtumwa wa haya manyang'au. Wanakuambia hivi, ukipiga kelele takuua, au sio? Nani ambaye ataishi milele hapa? Nani ambaye hatakufa? Nani anayejua siku yake? Nani anayejua saa yake? Nani anayejua atafia wapi? Unaogopa nini? Unaogopa nini sasa? Unaogopa kitu gani ambacho tayari unakijua? Kifo ni kifo. Na hujui siku wala saa wala wapi. Hujui kama utaliwa na maji, hujui kama utaliwa na simba, hujui kama utaliwa na gari na barabara hizi, hujui kama utakufa kwa risasi. Unaogopa nini? Kwa nini unakubali kuwa mtumwa? Kwa nini unakubali kutumikia waliozaliwa na mwanamke kama wewe na mimi? Nani ambaye hajazaliwa na mwanamke hapa? Nani ambaye hajapanguswa na mwanamke hapa? Nani aliyezaliwa ana nguvu, anajitegemea na mimba? Nani? Huyo mnayemuogopa alizaliwa kama wewe na mimi, na kuna siku atakufa kama wewe na mimi. Unaogopa nini? Kwa siku nyingine sikubali kuletwa uchochoroni. Tuelewane. Tuelewane. Sawa sawa jamani. Nataka leo nizungumze. Tumesikia mengi sana hapa, na yote ambayo tumeyasikia ni muhimu. Yote ambayo kila mtu amekuja hapa ameyaeleza ni muhimu, ni ya maana. Nataka yote hayo tuliyoyasikia niwaeleze yalivyo mambo yanayohusu katiba, kwa sababu mnaambiwa hivi, nyie ambao hamjasoma sheria mnaambiwa hivi, katiba haitakuletea ugali, au sio? Yaani mimi niache Niache kuhangaika na duka, kuhangaika na mitumba yangu, kuhangaika na bodaboda yangu, niende kwenye maandamano ya CHADEMA kuzungumza habari ya katiba. Katiba itaniletea ugali, si ndivyo maneno mnayoletewa? Katiba itakuletea, itakusomeshea mtoto, si ndio maneno hayo? Nataka katika muda nilionao leo, na ni wa kutosha kabisa, na nitazungumza kweli kweli. Katika huu muda huu nataka nizungumze jinsi ambavyo umaskini wetu, shida zote hizi zinatokana na aina ya katiba tulionayo. Usipoelewa mambo hayo, usipoelewa mambo haya, ni rahisi kubabaishwa. Mnanifahamu? Ni rahisi kubabaishwa, ni rahisi kudanganywa. Unaambia itakuletea ugali mezani, unafikiria kweli. Sasa je, kuona katiba inaleta ugali, au sio? Kwa hiyo unasema haina maana, au sio? Haya ni mambo ya wanasiasa, au sio? Unaaminishwa jambo muhimu katika nchi, jambo muhimu kuliko yote katika nchi. Unaaminishwa kwamba hilo jambo halina maana na wewe usihangaike nalo, ili wakikuibia usijue kwa nini wanakuibia. Wakitajirika, halafu wanaandika nyuma ya magari yao mpaji Mungu. Wameiba, halafu wanaandika mpaji Mungu. Wewe wanakutia umaskini. Ukilima, wote wakulima hapa ndio wengi wakulima. Ukilima, ukitoa shambani unakutana na geti barabarani, toa. Ukifika sokoni unakutana na geti, unakutana mtu wa halmashauri akwambia toa. Mara mwenge umepita unaambiwa toa. Ukipeleka ng'ombe mnadani, kabla hata hujatoka nyumbani inabidi upate kile kipande, ile barua ya mtendaji, toa. Barabarani huku unaambiwa toa. Ukifika mnadani unaambiwa toa. Ukizitoa nazo wanakuja wanazichukua. Unabaki maskini, alafu wanakuambia mpaji ni aliyempa yule ndiye aliyekunyima wewe. Elewa? Wanatuchapa kwa sababu wanatufumba macho tusielewe nchi inavyoendeshwa. Katiba ni utaratibu wa namna ya kuendesha nchi, namna ya kuendesha maisha yako. Usipojua utaratibu wa namna ya kuendesha maisha yako, hayo maisha unafikiri yatakuwaje? Unachunga ng'ombe kama hawa Wamasai wetu, wachunga ng'ombe, ikiingia wamechukua, unatoa 250,000 kumkomboa ng'ombe. Wanakuja na kuambia hili ni eneo la pori tengefu. Wamasai walikuwepo nchi hii kabla Tanganyika yenyewe haijakuwepo. Tanganyika na miaka leo 104. Hii nchi inayoitwa Tanganyika, ambayo baadaye tumeiita Tanzania, imeanza kuitwa hivyo mwaka 1920. Nyie wazazi wenu hawakuwepo? Walikuwepo kabla wazungu hawajaja. Walikuwepo kabla wazungu hawajatenga haya maeneo wakaita nchi Tanganyika. Leo wanaambiwa hivi, nyie sio raia, nyie sio watu wa nchi hii, hii ardhi ni mali ya rais. Rais Mzanzibari anatoaje ardhi Ngorongoro? Sasa yote haya ni mambo ya katiba. Usipoyajua yatakuumiza, halafu utamlalamikia Mungu. Utasema Mungu ndio mpaji, yanakunyang'anya manyang'au, wewe unamlalamikia Mungu. Kwa nataka Nataka tuzungumze matatizo yetu na katiba, alafu nije nizungumze sasa tunaondokaje na hapa tulipo, tunakwendaje mbele. Hii katiba mpya manake ni nini? Itatuletea neema gani? Mnanielewa? Ili mpate maarifa. Mahali fulani kwenye maandiko matakatifu anasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Msipokuwa na maarifa mnaangamia. Nataka tupeane maarifa ili tuishi, ili tusionewe. Mnanielewa? Kwa mnivumilie kidogo. Tazungumza mambo makubwa, nitayazungumza kwa lugha ambayo nafikiri mtaielewa. Sawa sawa. Leo tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2024. Leo ni siku ya Muungano, au sio? Si ndio siku ya Muungano? Hii nchi inayoitwa Tanzania imeanza kuitwa hivyo mwaka 64. Miaka 60, mwaka 64 ndio imeanza kuitwa. Kwa hiyo leo ina miaka 60. Kwa hiyo mada yangu ya leo kwenu ni miaka 60 na maana zake. Miaka 60 na maana zake. Miaka 60 ya sisi kuitwa Watanzania na maana zake. Mnanielewa? Leo tuna miaka 60 tukiitwa Tanzania. Sawa sawa? Ndio maana kuna rais ambaye ni Mzanzibari, sio Mtanganyika, ni Mzanzibari. Anaweza kwenda Ngorongoro akatoa amri kwa wanajeshi hawa, akasema fukuza Wamasai wote Ngorongoro, wapeleke Msomera. Msomera Handeni ni kilomita 547 kutoka Ngorongoro. Huyu rais Mzanzibari, sio Mtanganyika, hajazaliwa upande huu. Kwa sababu ya hii miaka 60, huyu Mzanzibari anaweza akatoka alikotoka akaja kuvuruga watu huku. Kusingekuwa na huo muungano asingefanya hivyo, kwa sababu asingekuwa rais wetu. Angefanya hivyo? Angefanya hivyo? Na sio Ngorongoro tu, na sio Loliondo tu. Sasa wanasema hivi, Longido yote hii, Monduli ambayo sio mjini, hiyo Monduli ya mbugani yote, ule upande wa kwenda nani Siha, nyuma ya mlima Meru, ile nchi ya Masai yote, sio yote ile, Simanjiro yote, mpaka huku wapi huku Minjingu na maeneo mengine ya wafugaji yote, wanasema hivi. Na haya vile vile wanayatenga kuwa maeneo tengefu, na wakiyatenga kuwa maeneo tengefu manake Wamasai wanafukuzwa kote. Ndio maneno anayozungumza sasa, ndio maneno anayozungumza huyu Mzanzibari ambaye ni rais kwa sababu tu ni miaka 60 ya Tanzania. Bila miaka 60 Samia Suluhu Hassan asingekuwa anafukuza Wamasai. Anawafukuza kwa sababu ya miaka 60.
Sababu ya kuwa muungano. Mnanielewa? Mnanifahamu? Na sio maeneo ya Umasaini tu. Na sio ya Umasaini tu. Mimi nimetembea nchi hii mwaka jana, mwaka mzima. Nafanya mikutano ya hadhara kila mahali. Ni kilio cha ardhi. Kilio cha ardhi. Nchi hii kuna kilio kikubwa cha ardhi nchi nzima. Na kilio chote cha ardhi sababu yake ni moja. Rais anaamuru watu wake, mapolisi, ma-DC, wanajeshi waondoe watu kwenye maeneo yao. Mbeya, Morogoro, huko eneo lote la magharibi la Serengeti, kuanzia Tarime, Serengeti yenyewe kwenda Usukumani, kote kunapakana na Serengeti, watu wanaondolewa kwenye maeneo yao. Ukienda magharibi kule Kigoma, Katavi, Tabora, Rukwa, watu kwa maelfu wanaondolewa kwenye maeneo yao kwa sababu ya miaka 60, kwa sababu ya kuwa na rais ambaye wala hajachaguliwa. Hajachaguliwa. Nani aliyemchagua Samia Suluhu Hassan? Matokeo ya urais ya uchaguzi ule ya Magufuli na Samia na ya Tundu Lissu vile vile yako wapi? Babati walipata kiasi gani? Walipata wapi hizo kura? Hapa Babati ni ngapi? Mnanifahamu? Na yote haya ni kwa sababu ya nini? Ya miaka 60. Na hii miaka 60 iko kwenye katiba yenyewe. Ndio maana inaitwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnanifahamu? Kuna wakati ilikuwa inaitwa Katiba ya Tanganyika. Kulikuwa na katiba ya Tanganyika. Leo kuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayomruhusu Samia Suluhu Hassan atoke kwao aje atunyang'anye ardhi zetu huku. Ndio maana ya miaka 60. Wao wanashangilia kwa sababu miaka 60 imewapa madaraka ya kutunyang'anya vitu vyetu. Sisi lazima tuomboleze. Hii miaka 60 ni ya maombolezo. Wewe ambaye unanyang'anywa maeneo yako, una kipi cha kushangilia hii miaka 60?
Hamna.
Una kipi cha kushangilia? Mnanipata? Ukiwa Mzanzibari, nazungumza miaka 60, na wala sizungumzi kwa sana nachukia Wazanzibari. Wala ukiwa Mzanzibari unaweza ukaja Babati hapa, utanunua shamba, utalilima unavyotaka kwa mali yako. Ukiwa Mwira kwa hapa Babati, jaribu nenda kutafuta shamba Pemba uone. Jaribu kwenda kutafuta nini? Shamba uone. Ukiwa Mzanzibari unaweza kwenda kukaa kwenye bunge Dodoma, wako zaidi ya 80. Sawa sawa. Ukiwa wa Babati unaenda kukaa baraza la wawakilishi Zanzibar. Thubutu, kwa sababu ya miaka 60 ni miaka 60. Karume aliwaambia miaka alipokuwa bado yuko hai, walikuwa wanapiga kelele sana juu ya hii miaka 60. Karume akawaambia, nyie mna shida gani? Sisi tunakaa kwenye bunge lao, wao hawakai kwenye bunge letu.
Nyie mna shida gani? Miaka 60. Mnanielewa? Miaka 60 ndio maana Profesa Mbarawa, waziri wa uchukuzi na ujenzi, sio? Huyu muuza bandari na huyu mama huyu. Hawa wauza bandari hao. Wazanzibari kwa sababu ya miaka 60 hawa Wazanzibari wanaweza wakaenda Uarabuni wakakaa na Waarabu tusiowafahamu sisi, wakazungumza tusioyafahamu sisi, wakasema hivi, bandari zote za Tanganyika tunawakabidhi watu wa Dubai, sio za Zanzibar. Mbarawa Mzanzibari, huyu mama Mzanzibari, kwa sababu ya miaka 60 anaweza kufanya biashara ya bandari zetu. Isingekuwa hivyo, pengine angeuza za kwao. Sio maonezi matupu, ni kwa sababu ya miaka 60, kwa sababu ya katiba. Mnanielewa? Usipoyaelewa haya utasema mpaji ni Mungu. Mungu. Mnanielewa? Miaka 60. Miaka 60. Hii miaka 60 ina mambo mengine. Mwaka 64. Mwaka 64. Miaka 60 iliyopita kulikuwa na vyama vya wafanyakazi. Kulikuwa na vyama huru vya wafanyakazi. Mnanielewa? Na waliunda shirikisho linaitwa Tanganyika Federation of Labor, shirikisho la vyama vya wafanyakazi wa Tanganyika. Hakukuwa na kikokotoo, hakukuwa na mfanyakazi ombaomba, kwa sababu ilikuwa ukiwachezea wafanyakazi wanaitisha mgomo, chama chao kinaitisha mgomo wa nchi nzima. Wanakuambia kama huongezi mishahara hatutafanya kazi. Mwaka 64, miaka 60 iliyopita, Nyerere baba wa taifa na TANU CCM wakavunja shirikisho la vyama vya wafanyakazi, wakapiga marufuku hilo shirikisho la vyama vya wafanyakazi. Wafanyakazi wa Tanzania wamekuwa ombaomba tangu wakati huo. Mwezi ujao tarehe 1, leo tarehe 26, sio? Wiki ijayo watamwita huyu malkia huyu, wataenda kumwambia mama, tunaomba, na vibakuli vya ombaomba, kwa sababu miaka 60 wafanyakazi wa Tanzania hawawezi kugoma kwa sababu wamenyang'anywa vyama vyao vya wafanyakazi. Nyerere aliwaanzishia kitu kinaitwa NUTA, chama cha wafanyakazi wa Tanganyika, NUTA. Baadaye kikabatizwa kikaitwa JUWATA. Mmesahau? Baadaye tulipoingia vyama vingi, JUWATA ilikuwa ni CCM, NUTA ilikuwa TANU, JUWATA CCM. Tumeingia mageuzi, JUWATA ikapakwa rangi ikaitwa OTU. Baadaye OTU ikapakwa rangi ikaitwa TUKTA. Ni na CCM yale yale. Ndio maana hayawezi kuitisha mgomo wa wafanyakazi kusema sisi wafanyakazi wa Tanzania hatutaki kikokotoo. Kama huondoi kikokotoo hatutafanya kazi. Badala yake Badala yake kila mfanyakazi ni ombaomba, mapolisi ombaomba, wanajeshi ombaomba, manesi ombaomba, walimu ombaomba, kila mfanyakazi ombaomba na kibakuli. Wananiambia, mheshimiwa, usiache kuzungumza kikokotoo, usiache kuzungumza kikokotoo. Huo ni uombaomba. Mnaombaomba wakati mna uwezo kama mkitaka wa kupigania haki zenu. Wafanyakazi wa nchi hii, acheni kuwa ombaomba, kataeni hivyo vyama vya CCM. TUCTA ni CCM, si ya wafanyakazi. JUWATA haikuwa ya wafanyakazi, ilikuwa ni ya CCM. OTTU ilikuwa ya CCM, haikuwa ya wafanyakazi. NUTA ilikuwa ya TANU. Utitiri huu wa vyama hivi ni ma CCM watupu, kazi yao ni kuwanyonya. Acheni ombaomba, acheni kumuita rais kwenye hizo sherehe za Mei Mosi ili mkaonyeshe mlivyo ombaomba. Daini haki zenu, msituambie sisi tuwapiganie. Tuwapiganie nyie mko wapi? Kwa nini sisi ndio tuwahangaikie nyie? Kwa nini nyie msijihangaikie? Mnanielewa? Miaka 60 ya wafanyakazi wa nchi hii, tusishangae ya kikokotoo. Leo mapolisi nyie mapolisi uko vizuri, unavaa uniform nini nini, kama hujalipishwa ile hela ya uniform na hela yako ya mfuko wa kuzikana hawajaila. Unafanya kazi, unatumikia ili lisisiemu, ujana wako wote, nguvu zako zote unazimalizia kuwatumikia. Ukistaafu, siku ukistaafu, huna thamani tena. Unaenda kudai haki yako, kiinua mgongo chako, wanakukabili na kikokotoo. Wewe afande na machuma yako mabegani, kikokotoo kitakushughulikia. Namna ya kuondokana na kikokotoo sio kuwa ombaomba, ni kudai haki, kupigania haki, kugoma. Wafanyakazi huwa wanagoma. Usipojua kugoma, endelea kuwa ombaomba na hautakoma, na vikokotoo vingine vitakuja, mawizi mengine yatakuja. Mnanielewa? Ukiwa mfanya biashara hapa Babati, hawakuja wako madukani kwao, au sio? Wanafikiri yale maduka ni ya kwao. Si hivyo? Ni ya kwao. Ni ya kwao. Ni ya kwao kwenye makaratasi tu. Ukiuzauza, wewe mfanya biashara wa hapa, ukiuzauza, wanakuja halmashauri, leta, toa, wananyakua. Wakitoka halmashauri wanakuja TRA, toa. Mnanifahamu? Wanakuja na wengine wengine, genge, mlolongo wa ulafi, mlolongo wa wizi ni mrefu. Unafanya kazi ya duka, unafikiri zote zinakwenda kwenye hizi njia za wizi. Unashangaa wananeemeka wao, alafu wewe unakondeana, alafu ukiuliza unaambia mpaji Mungu. Aliyempa yeye ndiye aliyekunyima wewe. Kaombe Mungu. Kaombe, sio dai haki yako. Sio sema acheni kutuibia. Hawataki useme hivyo. Wala kaombe Mungu. Kapige magoti, ufumbe macho. Bwana atasikia kilio chako. Umaskini hauondoki. Mnanifahamu?
Wewe mfanyabiashara wa hapa, wewe mamalishe wa hapa, ukiweka chakula tu hapo unataka kutuuzia sisi wapita njia, wanakuja halmashauri, toa, wanachukua. Anakuja bwana afya, sasa hii mbona pachafu chafu hapa, toa. Unarudi nyumbani mikono mitupu. Mnanielewa? Wewe bodaboda, bodaboda unakimbizana huko na magari, wengine mnagongwa, wengine nini, shida tu. Zikipatikana tu, ukishapeleka za tajiri, tajiri mwenyewe anafuatwa, anaambiwa toa, na wewe unaambiwa toa, na mwenye nyumba yako akwambia toa, unabaki huna chochote. Haya maswala ni ya miaka 60, ni maswala ya katiba. Ni ya katiba namna gani? Kama hufahamu katiba ya nchi hii, nitakwambia ni ya katiba namna gani. Kuna mahali kwenye katiba kuna kifungu kinasema hivi: hakuna muswada. Muswada ndio kabla haujawa sheria. Muswada unapelekwa bungeni, ukishapitishwa unakuwa sheria. Sasa katiba inasema hakuna muswada unaohusu fedha ambao utapelekwa bungeni au utajadiliwa bungeni bila kwanza kupata ridhaa ya rais. Mnanifahamu? Sasa kikokotoo, maafande wangu, kikokotoo si fedha, si imetungiwa sheria? Manake ilikuwa na mswada ulioidhinishwa na huyu malkia, sio? Au sio? Si hivyo? Si ndio mnayasema rais? Kwa kikokotoo ni cha Samia. Msitulilie sisi. Mkapiga saluti, mpigieni saluti mkijua. Kikokotoo katiba inasema kinaanzia Ikulu. Rais ndio anayeruhusu. Ushuru si pesa. Ushuru si unatungiwa sheria. Kabla haujawa sheria inakuwa mswada, au sio? Mswada wa kukutoza wewe ushuru, uwe ushuru wa biashara yako, uwe ushuru wa mazao. Hauwi sheria, hawaji kukutoza wewe kodi au ushuru au nini kabla haujapita bungeni, na hauendi bungeni bila ridhaa ya rais. Mnanifahamu? Kwa akikuwekea geti ya mazao, jua unaliwa na huyu mama aliyewekeni mabango kila mahali hapa, ana upendo, msikivu, mnaliwa na mama. Nani kama mama? Kwa lipeni mahela, msilalamike. Ni miaka 60. Mnanifahamu? Mambo yote ya pesa yanaanzia Ikulu. Sasa fikiria, unyang'anyi wa ardhi ya wananchi ni raketi ya Ikulu. Kikokotoo Ikulu. Tozo ya kwenye simu ukitumiwa Tigo Pesa unaenda kuchukua wanakata, ni Ikulu. Ukienda benki ukachukua zikakatwa, tozo ya Ikulu.
Mkapa. Mkapa alikuwa rais. Wakati akiwa rais, wanatafuta hela za uchaguzi za mwaka 2005, uchaguzi wa Kikwete. Wengi mlikuwepo wazima, sio? Tunapata wapi hela? Twendeni benki kuu. Mimi rais, mkazichukue. Wakaenda wakaiba hela benki kuu, dola za Marekani milioni 100. Wakati ule zilikuwa shilingi bilioni 133. Kama ingekuwa leo ingekuwa zaidi ya shilingi bilioni 260 au 70. Mkapa akaambia mkazichukue. Wakaenda wakaziba ili wapate hela za kumchagua Kikwete kuwa rais. Mnanielewa? Kuna kipindi ikaja kuwa kelele sana bungeni. EPA, mnakumbuka? Ikawa kelele sana. Wizi wizi EPA. Kabla hajafa Mkapa kaandika kitabu, na mimi ninacho hapa. Wewe bwana, kuna kitabu mahali kwenye ile begi yangu. Kuna kitabu cha Mkapa alikiandika mwenyewe, historia ya maisha yake. Kwenye kitabu kile anasema walivyoiba zile hela ili wapate mapesa ya kampeni za Kikwete. Anaandika kwenye kitabu cha historia ya maisha yake, anajua hataguswa. Ukiwa rais unakuwa Mungu, na Mungu huwa hahojiwi. Wewe fikiria, rais anasema tuliiba, tuliwaibieni. Ameandika kitabu, wala sio maneno ya chumbani, Sio maneno ya mfunguni, kwa sababu ya katiba. Mnanifahamu? Sasa ndugu zangu, miaka 60, hii miaka 60 ni maangamizi kwetu. Hatuna sababu ya kushangilia, tuna sababu ya kuomboleza. Miaka 60 ya kuibiwa, miaka 60 ya kuchezewa, miaka 60 ya kuumizwa, na kila mtu anaumia. Wewe unayefikiria kwamba hayakuhusu, unakaa dukani na sasa siachi biashara yangu, hilo sio biashara yako, ni ya TRA na ya halmashauri. Wewe unayeuza nyanya, sijui vitunguu, sijui unafikiria vya kwako, halmashauri hawajakufikia bado, wanakuja. Mnawafanyia kazi, wanakula jasho lenu, mnataabika nyie, wananeemeka wao. Halafu mkiambiwa twendeni tukayazungumze haya, mnasema kitabu cha Mkapa hiki hapa, sije hiki hapa. Wanakiuza, kimeandikwa Kiingereza ili msielewe. Wanajua nini? Wanajua wewe wanasoma Kiingereza hapa Babati wangapi? Mnaelewa? Ameandika kitabu. Sasa humu anasema walivyoiba. Ukiwa na rais mwizi, mnakuwaje salama? Wamasai wataacha kulia? Wababati mtaacha kulia? Watanzania wataacha kulia? Ndio maana tunataka katiba mpya. Tunataka katiba mpya iondoe hii miaka 60 ya maombolezo. Iondoe hawa wafalme tuliowachonga sisi wenyewe au waliojichonga wao. Hii katiba alitengeneza Nyerere, hakutengeneza nyie wala wazazi wenu. Mnanifahamu? Tunataka katiba mpya ili rais, tusiwe na marais wezi. Akiwa mwizi tumshughulikie, aidha akiwa madarakani au akitoka madarakani.
Tukiwa na katiba inayoweza kumshughulikia rais, mawaziri wake hawatatuletea mchezo, wakuu wa mikoa hawatatuletea mchezo. Kama tunaweza tukamfunga rais, DC atatushinda? Kama rais anakinga, waziri mkuu anakinga, mawaziri wa kawaida wanakinga, manaibu wao kina Gekul amefanya mambo ya kutisha hapa, anakinga. Ameonja hata mahabusu. Thubutu, thubutu. Wanalindana kwa sababu kule juu kuna hilo lingao hilo linamlinda malkia na watoto wake. Mnanifahamu? Kwa tunataka katiba mpya iondoe hiyo kinga hiyo, ili wote hawa tuweze kuwadhibiti wakituchezea, ili tuwe na bunge la kweli. Hatuna bunge. Tulikuwa na bunge mara moja tu katika historia hii ya nchi yetu, mwaka 60 mpaka 65. Bunge la mwaka 60, nyie mlikuwa mnaitwa jimbo la wapi? Nyie mlikuwa mnaitwa jimbo la Mbulu, au sio? Hakukuwa na mtu anaitwa Chief Amri Dodo hapa? Watoto wake hawako hapa? Wajukuu zake hawako hapa? Amri Dodo. Hakukuwa na chief anaitwa Herman Sarwatt? Hakuwa wa hapa? Wote watu watano. Wote watu watano. Mwaka 60, watu hajapata uhuru, ndio tunautafuta. Mwaka 60 tuna uchaguzi mkuu wa kwanza. Miamba ya TANU Mbulu ni Chief Amri Dodo na Chief Herman Sarwatt. Amri Dodo kipenzi cha Nyerere. Herman Sarwatt ni mkorofi, huwa hapendi ujinga. Usipopenda ujinga unaitwa mkorofi. Herman Sarwatt alikuwa mkorofi, hataki ujinga. Amri Dodo chawa, si ndio wanaitwa hivyo? Machawa. Amri Dodo alikuwa chawa wa Nyerere. Kwenye kuchagua nani ndio we mgombea wa TANU, Nyerere akampendelea chawa wake. Haikuwa hivyo? Nazungumza uongo nyie wazee wa hapa? Katiba ya wakoloni ilikuwa inasema kwenye uchaguzi sio lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Unaweza ukasimama kama mgombea binafsi. Herman Sarwatt, Chief Herman Sarwatt akakataliwa na TANU, akasema nitasimama kama mgombea binafsi. Wananchi wa Mbulu, nyie wajukuu wa Herman Sarwatt, nyie babu zenu na bibi zenu wakamwambia Herman, wewe utakuwa mbunge wetu. Nyerere akaja kufanya kampeni hapa ya Amri Dodo, mkampiga chini. Haikuwa hivyo? Haikuwa hivyo? Nyie watoto nyie wa Herman Sarwatt, na mingine ni mitoto ya Amri Dodo. Hii inayosema tunaogopa wa Amri Dodo. Huo Amri Dodo huo. Mimi nataka kuzungumza na watoto wa Herman Sarwatt aliyesema sisi hatutaki ujinga. Unanielewa? Nyie wajukuu wa Herman Sarwatt mlikuwa na uwezo wa kumpiga Nyerere mwaka 60. Hawa madalali hawa hawatawashinda. Hawatawashinda. Lakini inabidi muamue. Kama mnajificha mvunguni, mnafanya uchawa kama yule Amri Dodo, mtaendelea kuteseka.
Tulishaamua akawanunua. Tuliamua akawanunua.
Kama ananunuliwa huyo sio mjukuu wa Herman Sarwatt. Huyo ni wa Amri Dodo. Sawa sawa. Kwa sababu ya mambo ya Amri Dodo na yenu nyie, ilipofika mwaka 62, mwaka mmoja tu, Ndio maana nimewaambia hii dhambi ya Nyerere, wakaondoa huo utaratibu wa kusimama bila chama, haujarudi mpaka leo, haujarudi mpaka leo, haujarudi. Kwa sababu gani? Mwinyi anatuambia, na mzee Mwinyi marehemu ameandika kitabu kabla hajafa. Mungu amrehemu mzee Mwinyi, angalau alikuwa nani. Kwenye kitabu chake anasema kwenye habari ya mgombea binafsi, tulikataa kwa sababu tulitaka kulinda chama. Tukiondoa habari, tukileta habari ya wagombea binafsi, hao watu watatukimbia wote, wataenda kusimama kama Herman Sarawak. CCM itakufa. Mnanielewa? Sasa nyie msipokuwa na maarifa haya wanawababaisha. Mnanielewa? Sasa katiba mpya. Katiba mpya nimesema itakayoondoa huu umungu mtu huu uliotengenezwa na Nyerere. Hilo la kwanza. La pili, katiba mpya itakayorudisha bunge letu. Hatuna bunge, tuna kivuli tu. Bunge lilikuwa la mwaka 60. Haya si matusi haya. Tunataka katiba mpya itakayosema, tunataka katiba mpya itakayosema mali hii ni ya kwetu, ardhi hizi ni mali yetu, wanyama hawa ni wanyama wetu, madini haya ni madini yetu. Ukiyapata kwenye shamba langu inabidi uzungumze na mie vizuri. Mnanifahamu? Yote hiyo inahitaji katiba mpya. Kwa nyie maaskari nyie na nyie wafanyakazi wa serikali maombaomba nyie, tunataka katiba mpya ambayo haitagusa viinua mgongo vyenu, ambayo itasema mfanyakazi wa nchi hii ana haki ya kupata ujira unaomwezesha kuishi kama binadamu. Mishahara yenu haiwawezeshi kuishi kama binadamu. Ndio maana mapolisi kila siku asubuhi unaamka unamwambia mkeo, weka maji, ngoja nikatafute unga, weka maji kwenye nani. Unaenda nje hapo unakaba mtu, unamtengenezea kosa lisilokuwepo, unamnyang'anya hela, unaenda kununua unga. Mnaelewa? Na ukienda hospitalini, nesi dawa hazionekani, mara kitabu hamna, mara nini, ukitoa hela vyote vilivyokuwa havionekani vinapatikana. Nataka wapate ujira utakaowawezesha kuishi maisha ya kibinadamu. Tunataka watu watendewe haki. Haki huinua taifa. Tunataka taifa letu liinuke. Haiwezekani bila katiba mpya. Kwa mtu anayewaambia katiba haitakuwa, wanaofanikiwa hawa ni Mungu amewapa, sio? Ndio maana yake, sio? Ndio maana yake. Sasa ndugu zangu, nimesema katiba mpya maana yake ni hizo. Hizo ndizo, na ni nyingi. Wafugaji walindiwe ardhi zao, wakulima walindiwe ardhi zao, wafanyakazi walindiwe ajira zao, wananchi waweze kuchagua viongozi wanaowataka, Nyie hamna mbunge hapa, hamjachagua. Sasa katiba inasema wakienguliwa wagombea wengine akabaki moja, huyo mmoja anahesabika amechaguliwa. Inasema anahesabika amechaguliwa. Nyie hamjaenda kupiga kura, katiba inasema amehesabika. Kama hujamchagua utamwambia kitu? Nyie watu wa Babati, kuna mtu akumwambia chochote Pauline Gekul hapa au yule wa vijijini? Tunataka katiba yawezekana. Nahitaji nguvu kubwa sana, tunahitaji nguvu kubwa sana. Unanielewa? Hawa watu wana hela sana, hawana hawa mapolisi tu, hawana mahakama peke yake, hawana magereza peke yake, vile vile wana mahela mengi kweli kweli, na wanatumia haya mahela kufanya vurugu kweli kweli, kuhonga kweli kweli. Au unasema uongo? Na tusipokuwa waangalifu, watatumia hayo mahela yao kutuvuruga na sisi. Au mnafikiri sisi ni malaika? Tusipokuwa waangalifu, hizi hela za Abduli na mama yake, mnamfahamu Abduli? Abduli ndio mwanamalkia, ndio mtu wa kama unataka mambo yako yaende siku hizi nchi hii, unamtafuta Abduli, ndio unaenda kupata maagizo ya mama. Mizigo kama imekwama bandarini itatoka, kama kakibali kalikuwa kameshindikana makatafu, milango inafunguka, Abduli akinyoosha kidole, ana hela kama mchezo. Sawa sawa. Sasa hizo hela hizo tusipoangalia zitatuchafua sana, hata sisi tunaoimba mageuzi. Tusipokuwa waangalifu, hela za Abduli na mamake zitatumaliza. Kwa tuwe waangalifu, tuwe waangalifu. Hata sisi wenyewe hatuko salama sana. Unanipata? Sasa nilikuwa nasema wana nguvu sana, wana nguvu za pesa, wana nguvu za madaraka, wana roho ngumu ajabu. Inabidi tuwe na nguvu kubwa sisi ambao tumechoshwa na hii miaka 60 ya kuweza kuwakabili. Na nguvu yetu sisi ni nini? Sisi tusiokuwa na hela, sisi nguvu yetu ni nini? Nguvu yetu ni umoja wetu. Hicho tu. Tukikomaa sawa sawa na hela zao hazituwezi. Au nasema uongo? Na mlishawahi kuchagua mbunge wa CHADEMA hapa, au nakosea? Si ndio huyu Pauline Gekul? Si alimshinda mtu wa CCM? Mtu wa CCM alikuwa yule Chambiri, yule aliyekuwa mbunge Tarime. Alikuwa tajiri kweli kweli. Mimi nimemfahamia Tarime. Tulimshinda Tarime kwao, mimi na marehemu chacha wangu. Chacha wangu hakuwa na hela kabisa, lakini Chambiri na mahela yake tukamvurumisha Tarime, akaja akakimbilia Babati, na tukampata Pauline Gekul, mkaungana na Pauline Gekul, mkamvurumisha Kisieri Chambiri hapa, unakosea? Alafu Pauline Gekul kama Yuda wa kike Kama Yuda wa kike. Kama kuna mayuda, hatuko salama sana. Sawa sawa. Kwa hiyo nawaambieni, mmewahi kumvurumisha Chambiri na utajiri wake, mnaweza mkamvurumisha huyu malkia na vimalkia vyake kama hivi kina Pauline Gekul, mkiamua. Sasa tunahitaji nguvu ya aina hii, na nyie mnaiweza, kwa sababu nyie ni wajukuu wa Chief Herman Sarwatt. Mnaweza mkiamua kwamba hatutaki ujinga tena, mnaweza. Mkitaka kuendelea kuwa kama yule chawa wa Nyerere, vile vile mnaweza. Chawa wa Nyerere Amri Dodo. Sawa sawa. Kwa nawaombeni ndugu zangu wa Babati na wananchi wa Manyara na Watanzania mnaonisikiliza, tunahitaji nguvu kubwa sana kufanikisha hili. Linawezekana, inawezekana, lakini inabidi uamue. Kisema tunakuja kuandamana, watu wanaoandamana dunia nzima, maandamano huwa ni ya watu wenye manunguniko. Hatuandamani kwa sababu tunafurahi, tunaandamana kwa sababu tunaumwa, tunaandamana kwa sababu tuna machungu, kwa sababu tunaumizwa. Nani asiyeumizwa Babati hii? Kama wote mnaumizwa Babati hii, kwani tukisema tukazungumze sisi tunaoumizwa, tukazungumze manunguniko yetu, tutembee barabarani tuonyeshe machungu yetu, kwa nini mnaingia mvunguni nyie watoto wa Amri Dodo nyie waliokuja hapa watoto wa Chief Sarwatt? Nyie watoto wa Amri Dodo mko hapa? Au nyie mnanunua sukari bei tofauti? Au mkienda hospitalini mnatibiwa tofauti na sisi wengine? Shida ni hizi hizi. Tuungane, tuungane. Ukiwa kitu kimoja tutashinda. Tuna uchaguzi mwaka huu, tuna uchaguzi mwaka ujao. Na nifahamu? Tuna uchaguzi mwaka huu na uchaguzi mwaka ujao. Usiwe na nafasi tena ya CCM kuwa na mwenyekiti wa mtaa mji huu, kama nyie kweli ni wajukuu wa Herman Sarwatt. Kusiwe na mjumbe wa mtaa wa CCM, kusiwe na mwenyekiti wa kijiji wa mkoa huu ambao watu wanalia, wamenyang'anywa ardhi, wameumizwa kila mahali. Tafuteni watu wa kujaza hizo nafasi, watu mnaowaamini, watu ambao hawatawageuka. Sawa sawa, mnaweza. Mliweza miaka ya nyuma, mnaweza leo. Mliweza mwaka 60 wakati wa Nyerere na Amri Dodo na Chief Sarwatt, mliweza kumtoa Chambiri na CCM, mnaweza mkamuondoa Pauline Gekul na wabaya waovu wengine wote hapa. Mnanifahamu? Na kila mahali hii inawezekana. Na unyonge wetu na umaskini wetu, lakini tukiamua inawezekana. Sasa mimi nimemaliza. Nilisema ajenda yangu, mada yangu ni miaka 60. Nani ameelewa?